Serikali imeanzisha utekelezaji wa mpango wa Nyota kwa ushirikiano na taasisi zote za serikali ili kuhakikisha kuna mafanikio yake kote nchini. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto ambaye anasema kwamba makatibu wakuu watazuru kaunti zote 47 kukutana na viongozi wa kaunti na jamii ili kuelimisha kuhusu mpango huo na kuandaa utekelezaji wake katika ngazi ya mashinani. Kupitia ushirikiano wa Benki ya Dunia, vijana 70 kutoka kila wadi 1450 watapokea ruzuku ya shilingi 50,000 ili kuanzisha biashara. Mpango ukiwalenga vijana 100,000 kote nchini ukitarajiwa ugharimu shilingi bilioni 5. Mpango huu unalenga pia kuwezesha vijana kukuza ubunifu na kuimarisha uchumi wa nchi kupitia ujasiriamali na uvumbuzi.
We have 100,000 that are targeted under the business support. We have 90,000 on-job experience who will be twinned with trainers. And we have made a deliberate program, unlike before, to look out for opportunities for us to place young people in places where they can either get experience, they can get training, they can get on-job experience as we are talking, get support for entrepreneurship, or get jobs.
So we target to benefit at least 820,000 young people vulnerable and marginalized in all wards, in every ward. That's 1,450. And also looking at refugees in gazetted camps in Garissa and also Turkana. So the eligibility must be young people between 18 to 29 years and up to 35 years for persons with disabilities. Education must not have gone beyond Form 4, but you also look at those who never went to school and also drop out. Employment, of course, should not be employed and is gender inclusive. In fact, the emphasis is 50-50 gender parity.
Naye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amefanya